Hawakuona kwamba hapo unaweza ukapanda mikorosho na ikaota. Sikusemi Kasiki, lakini ni lazima niseme ili kusudi tunakoenda tukatimize kweli yale ambayo tunatakiwa kutimiza kwa ajili ya Watanzania. Mtu anayekupenda anakueleza, mtu ambaye hakupendi hakuelezi. Kwa hiyo nina matumaini makubwa ninyi mabalozi watatu mlioteuliwa mtakwenda kufanya kazi. Mmepelekwa kwenye nchi ambazo ni very strategic. Kenya, Msumbiji ambaye atakuwa mwenyekiti wa SADC kuanzia mwezi wa 8, Algeria ambao ni marafiki zetu wa miaka mingi. Kafanyeni kazi ili hayo aliyoyazungumza Mheshimiwa Waziri yakatimizwe. Watakukuru hivyo hivyo, umeakti kwa muda mrefu sasa, usiende ukalala kwamba umeshaupata ukurugenzi mkuu sasa unikustarehe. Hapana, nenda ukafanye kazi ili haya yanayosumbua wananchi wa kawaida, rushwa nini, endelea kazishughulikie kwa nguvu zote. Ninyi mlioteuliwa hapa, wale wa nyuma wote wanastahili kupewa nafasi hizo, lakini ninyi mmefanikiwa kwa wachache. Lasi, nenda ukafanye kazi yako. Wewe ni mchumi, sasa tunataka uchumi wa mkoa wa Pwani ukapande kweli kweli. Kaa tu. Mimi ni matumaini yangu kweli mtakwenda kufanya kazi, tumewaamini na mkatimize hayo ambayo yanastahili kutimizwa. Mengi yameshazungumzwa, pongezi tumeshazitoa, labda na mimi nizungumze tu machache mane yafuatayo. Kwenye upande wa Wizara ya Afya mmefanya kazi nzuri sana, na waziri ameeleza hapa, kazi ni nzuri, lakini lazima tukubali kwamba korona bado ipo na kwamba sisi wa Tanzania lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Imepungua ni kweli, lakini tahadhari lazima tuendelee kuchukua. Na ugonjwa huu ni vita, na katika vita kuna mbinu nyingi. Niwaombe Wizara ya Afya, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wengine wote, msikubali kuona mnaletewa vifaa vya kupambana na korona vinavyogawiwa kwenye taasisi na watu mbalimbali. Jana nilimuona wa NIMR anasema anapokea sijui vifaa gani. Vitu hivi hapana. Kama ni kupokea kifaa chochote cha kupambana na korona, lazima kipitie Wizara ya Afya na kiwe checked. Sio mtu amekaa huko ana kitaasisi chake, tunaomba michango mingine ya watu ya kupambana na korona. Kuna mahali fulani walikuwa wanaitisha mradi, tutachangia hivi. Hapana, hii ni vita. Katika michango hiyo unaweza ukaletewa hata barakoa zenye korona, na hasa kwa sababu trendi yetu inaenda vizuri, na trendi hii inaenda vizuri kutokana na hatua tunazozichukua. Yako mengi tunayoyachukua, mengine wala hatuyatangazi, vya bure vibaya. Na ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Afya na watendaji wengine, kwa sababu barakoa sasa hivi zinashonwa hapa hapa na Jeshi la Wananchi inafanya kazi nzuri sana. PPE zinashonwa pale Muhimbili na ni very cheap na very durable. Nilifikiri huu wakati wa fedha zile tulizopewa za Global Fund zitumike kutengeneza vifaa vyetu wenyewe. Kwanza vitajenga ajira, Tuta create ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya, naibu waziri huko hapa, waziri upo, katibu mkuu mpo, kalisimamieni hili. Na kwa mtu yeyote atakayepewa mavifaa ya kuzuia korona halafu mkayapima yakakuta yana korona, huyo mtu apelekwe kwenye kesi ya jinai, hata ya mauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo watendaji wajiepushe kupokea pokea, na ndio maana umemwona waziri hapa amezungumza, tunataka hela, tutatengeneza barakoa zetu wenyewe, tutanunua vifaa ambavyo tunajua vimekuwa tested na kwenye maabara yetu na kujua hiki ni kifaa kweli kinachofaa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili tuchukue tahadhari kubwa. Korona inashuka chini, inaelekea kuisha, lakini tusije tukapandikiziwa korona kwa uzembe wetu au kwa uzembe wa mtu yoyote. Mtu akitaka kusupply kitu chochote msaada, hatukatai, peleka Wizara ya Afya. Pale kuna wataalamu watafanya assessment ya kile kifaa, kama ni kits zitafaniziwa na ndiyo ipo pale Wizara ya Afya kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kalisimamie hili, naibu waziri kalisimamie hili, katibu mkuu kalisimamie hili. Vyadezo vinaua. Tunahitaji misaada na tunawashukuru sana ambao wameamua kutusaidia, kwa mfano wanaotusaidia kwenye education kama ulivyozungumza Profesa. Naomba wafikishie salamu za shukrani nchi ya Canada, European Union na wengine wengi watakaokuwa wanajitolea kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kile watakachokuwa wanatusaidia ni lazima tukipangie mikakati ya kuweza kuleta manufaa ya kweli. Na waziri ufikishe shukrani nyingi kwa Global Fund kwa kutoa hizo fedha, zitasaidia kujenga uchumi wetu. Huu ni wakati wa vita kama zilivyo vita nyingine. Ndugu zangu, tumeeleza hali ya ugonjwa huu wa korona imeshuka sana. Jana nilipita Singida, mkoa mzima ulikuwa na wagonjwa watatu, nao wanaonekana tu ni positive, lakini wangeweza wakawa wameondoka. Kwa hiyo wanasubiri tu wapimwe wakawe negative waondoke. Kwa hiyo rate imeshuka sana. Nimetembea kwa gari kutoka mkoa wa Geita mpaka hapa Dodoma, nimecheki watu njiani, watu wanajishughulisha na shughuli zao, wanalima, wanafanya nini, wako very aggressive, na hiki ndicho tunachokitaka kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si ndio? 21. 21. Kwa hiyo tuna siku 9. Hizi wizara zinazohusika, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu na wizara zingine zinazohusika katika hizo vyuo, vijiandae ili hivi vyuo vitakapofunguliwa pasije tena pakawa na kero nyingine. Kama mwanafunzi anastahili kupata mkopo wake, mkopo huu umeshaandaliwa mapema, kwa sababu katika siku 9 kwa wizara ambayo iko very aggressive haiwezi kashindwa kumaliza haya na kufanya maandalizi. Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba at least we have 9 days ambazo zitatusaidia katika kujipanga vizuri. Kwa hiyo vyuo vyote, lakini mbali ya vyuo hivyo, vijana waliokuwa form 6 ambao wanajiandaa kwenye mitihani yao nao watarudi kwenye shule zao tarehe 1 mwezi wa 6 2020, na Wizara ya Elimu ipange mikakati ya crash program ili vijana hawa wafanye mtihani wao wa form 6 bila kuharibu trend ya wao Kuingia vyuo vikuu kama ilivyokuwa imepangwa. Ugonjwa wa korona usiwacheleweshe vijana hawa, na ndio maana kwa wanafunzi wote wa form 6 waanze masomo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9, mwezi wa 6, samahani. Kwa zile shule zingine za sekondari na shule za msingi tujipe muda kidogo, tuangalie hii fezi ya vyuo, kwa sababu wanachuo ni watu wanaojitambua, ni watu wazima, tofauti na mtoto mdogo wa darasa la kwanza na kadhalika. Tujipe muda, tutaona trend inavyoenda, na wao baadaye tutawapa nafasi kadiri tutakavyokuwa tunaendelea kupambana na ugonjwa huu wa korona. Michezo pia, nafahamu kila mmoja anapenda mchezo, hata wabunge wanaendaga kwenye michezo. Na katika trendi tuliyoiona Lafle, sina uhakika kama kuna mwanamchezo yoyote aliyefariki hapa Tanzania kwa korona. Kwa hiyo kuwa na michezo pia kunasaidia kufight corona. Na michezo iko mingi, kila mmoja na mchezo wake, lakini michezo ni kitu ambacho kinasaidia kupambana. Kwa hiyo nimeamua nayo michezo, kuna ligi daraja la kwanza, ligi la pili na kadhalika, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 nayo ianze. Kuna michezo ya majeshi, kuna michezo ya nini. Ni lazima watu wafanye michezo. Sasa taratibu za kushangilia na kuangalia zile zinaweza zikapangwa vizuri na Wizara ya Afya pamoja na wizara husika ya michezo, ili ile observation ya distance ikaendelea kuwepo katika transition period kadiri tunavyoenda, lakini michezo iendelee. Na kuna michezo mingi, hata michezo ya kuigiza, mtu anaweza akaigiza yuko huko yuko huko na kadhalika. Ni lazima tusijilimiti sana, na madaktari wanazungumza herd immunity inaongezeka kama watu mnakuwa kwenye contact. Ukimfungia kutokana na literature tulizosoma kwenye nyumba, siku utakapomtoa immunity yake itakuwa imepungua by 30%. Sasa hata kukutana kutana huku tunajenga immunity, na hii itatusaidia kupambana na magonjwa, si corona tu, hata magonjwa mengine. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 michezo ya ligi hiyo iliyokuwepo na kadhalika iendelee. Lakini pia kuanzia tarehe 27 na 28 mwezi huu tutaanza kuruhusu ndege za watalii kuja Tanzania. Na bahati nzuri wako wengi tu wamebuku. Kuna mashirika mengine yamejaa mpaka karibu mwezi wa 8. Hatuwezi tukaachia opportunity hii kwa kuendelea kujifungia wakati wao wameona mahali pa kuja kustarehe ni huku, na labda utalii mwingine watafanya na huo wa nyungu kama alivyoelezea Mheshimiwa Jafo, nao ni utalii wa aina yake. Kwa hiyo kuanzia tarehe 28, 27, 28 ndege zitakuja kwa ajili ya kutalii, na hatutawafungia siku 14, hapana. Akishatoka huko, akishachekiwa hapa temporarily, akamulikwa temperature yake iko below inayokubalika, physically fit, na amelipa hela yake kwa kuja huku, mwacha aje. Akitaka kujifukizia akajifukizia na huko huko na polini kule miti mingi tu, na ile mnaweza mkaitoa kama complimentary kwa watalii, itawasaidia pia kuona. Kutalii si kuona wanyama tu, hata kuona mtu anavyoweza kujifukizia na akanywa madawa ya kienyeji na akapona. Na inawezekana hii ikawa sekta nayo mojawapo ya kusaidia watu ambao wamekaa kule wamefungwa kwa miezi, wanakuja Tanzania kuja kuona jua na kuona utukufu wa Mungu kwa kuwaona wanyama walivyo. Kwa hiyo niombe vyombo vinavyohusika vyote vifacilitate hili, visiwe tena kama pingamizi. Sisi tunataka business iende kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 27, 28 mwezi wa 5 ndege za watalii zitaanza kuja na tutaendelea hivyo. Wao wameamua kuja Tanzania, wamechagua Tanzania, na kwa sababu Tanzania sisi ni wa kweli na Tanzania ni pazuri. Kwa hiyo kwenye mikoa ile watakayotembelea watalii na kwa viongozi including airport na kadhalika, tu facilitate ili haya mambo yote yaende vizuri, na vyombo vya ulinzi na usalama tulisimamie hili pia. Ndugu zangu, nisingependa sana kutoa hotuba ndefu, lakini nataka kuwahakikishia kwamba Tanzania tunaenda vizuri, tuko vizuri, na Mungu wetu ameendelea kutusimamia. Tulianza na Mungu, nina uhakika tutamaliza na Mungu. Hakuna mahali popote taifa lililomtegemea Mungu likashindwa. Na mimi nataka kuwahakikishia kwa dhamira yangu na mawazo yangu yanavyonituma, Mungu amejibu maombi yetu. Amejibu kwa kiasi kikubwa, amejibu kwa kishindo. Yale tunayoyaona ni miujiza wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, na katika maandiko anasema shukuruni kwa kila jambo. Na ndio maana nimewaomba ndugu zangu wa Tanzania watakaoguswa kuanzia Ijumaa kesho, Jumamosi pamoja na Jumapili, tukaitumie hizo siku pia kwa wale watakaoguswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikiandikiwa message na machifu. Kuna chifu mmoja kutoka Rorya kule akanambia, sisi pia tunaomba Mungu, tuna miungu yetu. Nikasema ruksa, endeleeni, kwa sababu Mungu ni yule yule ambaye tunamuomba. Inawezekana pakawa na definition tofauti, lakini niwashukuru tena ndugu zangu, na kwa ninyi wateuliwa wapya, ninaomba msiliangushe taifa hili, kafanyeni kazi. Ninyi ni watu wazuri, ni wachapakazi, kila mmoja katika eneo lake. Nina uhakika mkienda kujituma mtafanya makubwa. Kila mmoja akasahau yaliyopita, mkaangalie sasa mnakwenda kuifanyia nini Tanzania kule mlipo. Kama huko Algeria, kwamba katika kipindi changu cha miezi 6 nimepeleka nini Tanzania kwa ajili ya Algeria. Amezungumza Profesa pale, Algeria ni mahali ambapo elimu inayohusu gas, petroleum na kadhalika iko very advanced. Gas iko very advanced. Tanzania tuna gesi nyingi. Huu ndio wakati. Wewe ni meja jenerali. Algeria tuna mahusiano mazuri sana katika majeshi. Wako wanajeshi wengi wamepelekwa training kule na they perform very well. Huu ndio wakati wa kucement na kutengeneza bondi. Sio labda wewe kwa sababu ni mwanamkemia, electrovalent na covalent bonds sio van der Waals forces ambazo zinaweza zikatumika au hydrogen bond, ni zile the strongest bonds kati ya Algeria pamoja na Tanzania. Msumbiji ni nchi very close friends, yameelezwa mengi hapa, ni majirani zetu, matatizo yao ni matatizo yetu. Kakuze biashara. Kenya, katika nchi ambayo imewekeza zaidi hapa ni pamoja na Kenya, nafikiri the second au the third. Sasa kayajue hayo ili uchumi wa Kenya na Tanzania ukajengwe kutokana na mahusiano yako. Na ndio maana nampongeza sana balozi wa Kenya aliyepo hapa. Yeye yupo kwa ajili ya nchi yake. Ndio maana alipoona kuna matatizo alijitokeza hadharani kwenda kuzungumza na kutetea nchi. Ninahitaji mabalozi wa namna hiyo.
Ningetamani huyo hata ahamie Tanzania na mimi nimteue balozi akawakilishe mahali pengine. Is a good ambassador. Ni Mdigo. Kwa hiyo ni dada yake Naomi. Ameoa. Lakini najua message mmenielewa. Basi Umi ukampongeze kwamba anafanya kazi nzuri, na hizo ndizo kazi za mabalozi wanazotakiwa, na hizo ndizo kazi za kila mmoja katika eneo lake anatakiwa kufanya. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ofisi zetu zipo, ofisi ya Chief Secretary ipo, mko free kuzungumza na yoyote. Katekelezeni wajibu wenu mkiwa mmemtanguliza Mungu. Nawashukuru sana tena, asanteni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wote hawa walioteuliwa wakatimize wajibu wao. Asante sana.
Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako, na sote sasa tusimame wakati Mheshimiwa Rais anaondoka sehemu hii na kwenda kwenye majukumu mengine.
Leo hakuna maji, hakuna chai, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima tuwasaidie wenzetu. Jamani, asanteni sana.